Kwani inaweza fika mahali hadi waganga wanakuwa wanaongea normal. Inaweza fika mahali hadi waganga wanakuwa cool, hadi waanze kuongea normal. Nimeshangaa sana hapo kwa Director J. Mganga amekuwa cool, amerudi normal, hadi ameanza kuongea kama binadamu wa kawaida. Mungu ni Mungu wa maajabu. Mtoto ameenda. Director J, usithubutu kuleta mavua karibu na wewe. That guy ambaye kuna mashetani. Usithubutu kuleta huyo jamaa karibu na wewe. That's what on to my topic. YouTubers wote, excluding me. Me, I'm not a YouTuber. I'm an analyzer. I don't do what those people are doing on ground. Hivi kazi ndio hakuna Kenya ama you are just doing these things for bora siku iende uone siku nyingine hadi ile kifo yako inafika. Ama YouTube isikisa kukulipa, enda ufanye kazi nyingine. Maana yake hapa YouTube mambo ziko vizuri. YouTube mambo ziko vizuri. Mungu akisaidia YouTube imekulipa. Don't be too much on YouTube. Na being too much on YouTube inamaanisha usifuatilie vitu ambavyo wewe mwenyewe itakupea shida. Because wengine pia si lazima wahangaike vile ndio walivyo na YouTube. Unaelewa? Wengine si lazima wahangaike ndio walipe na YouTube. Nikikaa chini niangalie venye YouTubers wana struggle. Tuanze na Senior Dave, Director J, UZ. Hata nikuulize bro, UZ, wewe ndio maana ni maana nimekuja hapa nikuongeleshe. Aliyekwambia mwendawazimu anasema yeye ni mwendawazimu ni nani? Kwa zile siku ulishikwa ulikuwa unasema mimi ni mwendawazimu, mimi ni mwendawazimu, usinioe, usinioe. Tulikuwa unasema hivyo. Ndio nakuuliza, aliyekwambia mwendawazimu anasema yeye ni mwendawazimu ni nani? Hii nguvu ya kwenda kwa mission mtu mmoja na cameraman peke yake. Mnatupima bangi ama mnaona sisi ni wajinga ama mnafanyanga kazi aje? Hii kazi kama you are not ready to do this job, go home, enda nyumbani, uko na mama yako, uko na baba yako, enda home, chukua jembe ama panga. Jembe ni kwenda na shamba kwenda kulima. Panga uende tengeneze makaa. Better ukaa na amani than kupitia shida kama hizo. You know, so most of people wanakimbianga hapo kwa YouTube, wamejua ni kuna pesa ya bure. Wengine wanakula kweli kirahisi kirahisi, lakini wengine wanapitia mambo mengi. Sasa hii nguvu ya kwenda kwa msituni peke yako na cameraman peke yako, hauna bodyguard, mtu mmoja, na umejua vizuri na unafuata gaidi hadi territory yake. Aliyekwambia gaidi atakuhurumia ni nani? Alafu tumie kitu wasi, who is taking these videos? Na kuchukua video wakati unahangaishwa hivyo. Alafu unaweka namba hapo. Wakati una frustratiwa unaweka namba hapo support. Unajua watu ni wajinga sana wengine. I need you people to work like Senior Dave professionally, like Director J. Director Senior Dave anakuja na vitu ambavyo hata ukiona wewe unatoa pesa hata bila kuambiwa. Sio lazima uambiwe. Kwa sababu Senior Dave anafanya vitu ambavyo very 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 legit. Hata wewe ukiona this Senior Dave, this person need to be helped. Sio hao, wewe unaenda pale, unaenda msituni peke yako, alafu unashikwa, alafu unawekwa juu ya miti, alafu unaandika hapo kwa screenshot, Huyu director yako support. Sisi si wajinga. Wajinga walisa Kenya. We need to think deep. We need to think deeply. Wacha kujitakia kitu ambavyo wewe umejua hii nikifanya hivi, nikienda hapa nimekidnapiwa, pesa itaingia brrrr kwa akaunti yangu. Walikwambia hapo nina unakula za sympathy. Tajua hujui. Kitu inaniuma sana. Yuzi alienda kwa msituni peke yake na director peke yake. Alafu anadanganya yule jamaa, yule gaidi ati yeye ni mwendawazimu. Na umeenda kuchelewa pia. Kwani lazima uende, lazima uokoe huyo, lazima uokoe. Lazima. Na zio huruma za kimbafu kimbafu inaletanga watu kwa shida kabisa. Huruma za kimbafu kimbafu. You need to take care of your life before taking care of someone else. Lazima ujue mahali naenda hapa. Am I going to pass through a lot? Na huyu mwenye naenda kumwokoa, yeye ako aje na ako wapi? So, being going to mission, hao magaidi ni mbaya sana. Going to a mission need a plan. Yuzi mimi hakuna pesa naweza kutuma kwa hiyo line yako. Hakuna haja nikudanganye. Bila nisaidie Dave na director J, watu ambao najua na wakina Riaga, wakina Dangulu, watu na kina Chisaka, watu ambao nimejua wanafanya vitu in making sense, at least making sense. Sasa wewe mwenyewe umeenda pale peke yako. Umeshikwa, umeanikwa kama bandarari juu ya miti. Umeanikwa kama bambala, kama omena ambayo imepasuliwa hivi. Umeanikwa huko. Alafu unakuja hapa unatuambia tukusaidie, atu support. Wewe. Wewe. Wewe.